Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu na msikilizaji wa Sibuka TV pamoja na Radio FM tokea kule Lindi. Nafurahi kwamba Mungu ametupa nafasi tena nyingine ya kuweza kusikia neno la Mungu asubuhi ya leo, na naomba sana kwamba Bwana Mungu atujalie neema pamoja mimi na wewe ya kupokea kile ambacho Mungu anasema nasi asubuhi ya leo. Naomba sasa niombe. Baba yetu wa mbingu na dunia, Mungu mwaminifu, ambaye umetuamsha asubuhi hii, umetutunza, umetulinda, umetupigania, umetushika kwa mkono wenye nguvu, umetupa usingizi mwema, na hatimaye tena tumeona siku nyingine mpya. Na ulisema ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wako ni mkuu. Kwa hiyo wewe ambaye ni mwaminifu utatuendelea kututunza tena. Sasa sema na mioyo yetu, sema na mtumishi wako huyu ananisikiliza, na kwamba mimi pamoja naye tusikie kutoka kwako. Na kushukuru kwa kuwa Mungu upo katikati yetu na neema yako itatufunika sasa. Wabariki wasikilizaji na watazamaji hawa kutoka ndani ya nchi mpaka nje ya nchi hii, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Na nimekuwa nikijitambulisha mara kwa mara kwamba mimi naitwa Mchungaji Daktari Livingstone Denis kutokea Dodoma. Na asubuhi ya leo nataka tuangalie mambo 10 ya kufanya kwa bidii ili uweze kuwa na uhakika wa kuingia mbinguni, lakini zaidi sana pia mambo yako ya hapa duniani yaweze kwenda vizuri. Yesu alisema sehemu moja, alimwambia Petro wakati Petro aliposema tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akasema hakuna mtu aliyeacha nyumba, aliyeacha watoto, aliyeacha mke, aliyeacha kila kitu, mashamba, ambaye hatapata mara mia hapa na baadaye uzima wa milele. Tunapozungumza mambo ya Mungu, Mungu wetu huyu tunayemtumikia ni mwaminifu, ya kwamba tunapomtumikia kwa bidii, tunapojitoa kwa ajili yake, basi moja, tuna uhakika wa baraka za sasa na ya uzima ule utakaokuja. Kwa hiyo kuna mambo 10 ya muhimu ya kuzingatia kwa wewe ambaye kwa kweli umekaza nia kwenda mbinguni. Ufahamu kwamba hapa tunapopita hii dunia ni mahali pa kupita tu. Hatuna mji unaodumu, lakini ni mahali tunapita. Kwa hiyo kwa sababu tunapita, tunatakiwa lazima tujiandae kwa ajili ya uzima ule ujao wa milele. Sasa leo nakupa mambo haya 10 ya muhimu ambayo ukiyafanya kwa bidii, basi unajihakikishia uzima wa milele na unajihakikishia baraka za Mungu unapokuwa hapa duniani. Naona unajihakikishia uzima wa milele, lakini unajihakikishia baraka za Mungu unapoendelea kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo nataka uende pamoja nami sasa. Na jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya kwa bidii, na Mungu amelisema wazi, ni utakatifu. La kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 na mstari wa 14. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 unasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Ile amani tutalizungumza tena baadaye, na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika maisha yako ambacho unatakiwa kufanya bidii sana. Bidii maana yake ni jitihada. Bidii maana yake ni kutumia nguvu. Bidii maana yake ni kujitoa. Naona sasa kwamba kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, lazima uhakikishe ya kwamba unakuwa mtakatifu. Maisha yako ni matakatifu. Hii inahitajiwa bidii. Bidii. Kwa hiyo nina maandiko hapa machache yanayozungumza juu ya utakatifu katika kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya kwanza na mstari wa 15. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Anasema kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Ndugu yangu unayetaka kwenda mbinguni, ndugu yangu ambaye unajua kwamba hapa duniani unapita tu, hauna makao ya kudumu hapa, hata iweje unapita duniani. Hakikisha unaweka bidii katika utakatifu, maisha matakatifu. Biblia inasema katika mwenendo wenu wote, katika kutenda kwako, katika kuwaza kwako, katika kusema kwako, hakikisha unaishi maisha matakatifu. Hiyo unatakiwa kufanya bidii kubwa, kujitoa, kulipa gharama ya kuishi maisha matakatifu. Unatakiwa kulipa gharama ya kuhakikisha kwamba unaishi maisha matakatifu. Biblia inasema wazi kwenye kitabu cha Isaya pale sura ya 35 na mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Isaya 35 mstari wa 8 unasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa juu kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, na watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Kwa hiyo huwezi kuingia mbinguni kamwe kama hautakuwa na maisha matakatifu. Biblia inasema wazi, watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Maanake hapa duniani wako watakatifu, na wewe unapaswa kuwa miongoni mwa hao watakatifu ambao wanaishi duniani. Lakini utakatifu wako lazima uweke bidii, lazima uweke nguvu, lazima ulipe gharama ya kuishi maisha matakatifu. Adui anajua kabisa shetani alitoka mbinguni na kwamba mbingu ikoje. Anajua uzuri wa mbinguni na anajua kwamba ameshaikosa hiyo mbingu na kwamba hataweza kurudi hapo mbinguni, na kwa sababu hiyo anafanya vyovyote kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeingia hapa juu, anayeingia mbinguni. Kwa hiyo lazima wewe ulipe gharama ya kupigania maisha matakatifu, kupambania kuhakikisha unaishi maisha matakatifu. Pasipo hivyo huwezi. Usipoweka bidii huwezi. Ukijirahisisha huwezi. Lazima ukubali kulipa gharama. Naweza kuona mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alipouzwa na ndugu zake na akaingia kwenye nyumba, akawa mtumwa katika nyumba ya Potifa kule Misri. Yusufu alikuwa mcha Mungu, anampenda Mungu, lakini alikutana na jaribio la kutaka kumfanya apoteze hali yake ya usafi mbele ya Mungu.
Na jaribio hilo lilikuja kwa mke wa Potifa. Huyu mke wa Potifa alimtamani Yusufu na akatamani afanye naye dhambi, na maandiko yanasema wazi kwamba alijaribu kumshawishi kwa njia nyingi ili waanguke dhambini au atende dhambi na Yusufu. Lakini Yusufu alikuwa anakataa, alikataa kabisa, aligoma kabisa kulinda ile usafi alionao. Lakini huyu mwanamke naye akafanya kila bidii kuhakikisha Yusufu amemkamata mikononi mwake, lakini Yusufu akagoma. Mwisho kabisa tunasoma kwamba huyu mwanamke aliamua amkamate sasa ili aanguke naye dhambini kwa nguvu. Unaona alichokifanya Yusufu? Yusufu alipoona kwamba amekamatwa, maandiko yanasema alimwachia nguo yule mwanamke akakimbia. Unaona, alimwachia nguo akakimbia. Sasa lazima ufahamu kwamba utakatifu unatafutwa kwa bidii. Hapa wakati huu, kipindi hichi, Yusufu akiwa kwenye mikono ya huyu mwanamke, haukuwa wakati wa kunena kwa lugha. Huo haukuwa wakati wa kunena kwa lugha. Ule ulikuwa sio wakati wa kukemea pepo. Ule ulikuwa ni wakati wa kukimbia. Kwa hiyo kuna wakati ambao utalazimika kukimbia dhambi, kukimbia uchafu, kukimbia hali mbaya, ili utunze utakatifu wako. Unaona? Na maandiko yasema wazi, kimbieni zinaa. Kwa hiyo utakatifu unatakiwa kuhakikisha unaupata kwa bidii. Fanya bidii kuwa mtakatifu. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, pasipo utakatifu hautaweza kumwona Mungu. Hata kama utakutana na mahubiri ya aina yoyote ile ya kukufariji, nasema wazi kwako kwamba maandiko yamejaa katika Biblia nzima yanayoonyesha wazi kwamba mtu ambaye si msafi, hajaamua kuishi maisha matakatifu, hawezi kuingia mbinguni. Nikupe andiko la mwisho, halafu tuangalie bidii nyingine katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Naona na mstari kuanzia wa 3 anasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, na atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo hayatakuwepo tena, wala kilio wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemu ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye, unaona, atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Yeye ashindaye. Kwa lazima ujue kuna mashindano ya kukufanya uwe mtakatifu. Lazima ushindane, lazima upambane, lazima ufanye bidii. Sasa Biblia inasema mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hawaabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto la kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Unasikia ndugu yangu? Kwa hiyo unapaswa kuhakikisha unafanya bidii kuwa mtakatifu. Hata kama unaingia kanisani, hautahesabiwa haki tu kwa sababu unaingia kanisani. Hautahesabiwa haki kwa sababu unaimba kwaya. Hautahesabiwa haki kwa sababu wewe ni mhubiri wa Injili kama anavyohubiri. Unaweza kuhubiri Injili lakini ukawa mchafu, maisha yako yakawa si safi. Unaweza ukawa mwimbaji lakini una maisha machafu.
Unaweza ukawa unafanya huduma, ukawa kiongozi kwenye kanisa, lakini maisha yako ni machafu, hautamwona Mungu. Kwa lazima uhakikishe kwamba unafanya bidii kuishi maisha matakatifu. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, na njia itakayokusaidia ili uishi maisha matakatifu, moja, lazima umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimkubali Yesu, Yesu atageuza ndani yako nafsi yako. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 na mstari wa 12, wa 14 asema neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Bwana. Lakini mstari wa 12 asema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na ukitakapokuwa mtoto wa Mungu, katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 5 anasema, sura ya 3 anasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa hiyo unapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unapewa uwezo wa kuishi maisha ya kutokutenda dhambi. Na ukishapewa huo uwezo sasa wa kuishi maisha ya kutokutenda dhambi, unatakiwa kufanya bidii, kwa sababu shetani bado yupo, sio kwamba hayupo. Yupo, atakuvizia, atakutafutia njia, atakutafutia kona fulani ili akuhakikisha kwamba unamtenda Mungu dhambi. Lakini hakikisha unafanya bidii ya kuishi maisha matakatifu. Hili ni jambo la kwanza la muhimu katika maisha yako. Jambo la pili ambalo unatakiwa kufanya bidii, wewe unataka kumwona Mungu, ni kuwa na amani na watu wote. Katika kitabu kile cha Waebrania pale tumeona sura ya 12 mstari ule wa 14, pale palizungumzwa mambo mawili, utakatifu na amani. Mstari wa 14 unasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Naona na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kuwa na amani. Biblia inasema amani inapaswa kuitafuta kwa bidii. Kwa nini? Shetani atajaribu kwa namna yoyote kuhakikisha kwamba anakuwekezea adui ndani yako. Unaweza kushangaa tu kunakuwa na watu wanakuwa kinyume na wewe, na wakati mwingine na wewe ukaamua kuwa kinyume nao. Lakini Biblia inasema wana amani nyingi sana waishikao sheria ya Bwana, wala hawana cha kuwakwaza. Kwa unapaswa kuhakikisha wewe mtu wa Mungu una amani na watu wote. Unaona, amani na watu wote. Hii inapaswa kufanya kwa bidii pia. Unatakiwa kuchukua hatua, unatakiwa kujitolea. Kuwa na amani na watu wote ina gharama ya kulipa, si rahisi kibinadamu. Kuwa na amani na wewe na moyo wako, kuwa na amani na mkeo, kuwa na amani na mmeo, kuwa na amani na familia yako, kuwa na amani na wanaokuzunguka, kuwa na amani na wafanyakazi wenzako, kuwa na amani na watu ambao wako kinyume na wewe. Ina gharama na inatakiwa kuifanya kwa bidii. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya 12, kitabu cha Warumi sura ya 12, kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 18, mstari wa 18, mstari wa 18 anasema, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Unaona? Wapenzi, msijilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Kuwa na amani na watu wote ni gharama, ni gharama ambayo unapaswa kulipa. Wakati mwingine kama ni mke ndani ya nyumba, wewe umeokoka, na hata wakati mwingine wewe na mume wako wote mmeokoka, lakini kuna wakati ambapo unaweza kukuta kuna misukosuko ndani ya nyumba. Naona unaingia nyumbani unakuta labda mama hajafanya yale wajibu wake ndani ya nyumba, na wewe ni baba unaingia ndani ya nyumba unakuta nyumba iko hovyo, labda ni chafu, kitanda kichafu, unaona, na wewe umeingia kwenye nyumba, halafu unakuta labda saa nyingine mke wako naye labda amepitiwa na adui, unaona, halafu yuko tu hovyo hovyo. Labda wakati mwingine unaona kabisa kwenye sura yake inaonyesha kwamba hapa hata nikimuuliza maswali anaweza nikapata majibu ambayo yataleta hali ya hewa mbaya hapa ndani ya nyumba. Sasa badala ya kujiingiza, kujichomeka, kuuliza maswali ambayo yataleta hali mbaya, wewe unaanza kufanya kile ambacho unatamani kiwe kizuri. Kama ni usafi, unafanya usafi mwenyewe. Kama ni baba, hata kama ni kitanda kutandika, unaamua kutandika, unagharimika. Yaani kuwa na amani maana yake wakati mwingine ni kubali kuachilia haki yako, kuiachilia haki yako. Ulikuwa una haki ya kudai kitu fulani, lakini unafika mahali unakiachilia. Unaona, unaachilia. Ndio maana kuna sehemu inasema kwamba ukilazimishwa kwenda mwendo wa maili 1, nenda naye maili 2. Ukilazimishwa maili 2, nenda naye 4. Kinyang'anywa kanzu, mpe na joo. Akikupiga shavu mkono huu, geuza la. Yaani hazungumzii hivyo ambavyo tunaviona moja kwa moja kwenye Biblia, lakini maana yake ni kwamba gharama ya amani lazima uilipe. Unaona, unaweza kukuta mambo hayajakaa vizuri ndani ya nyumba na mke wako hajawa na hali nzuri, gharimia kufanya usafi hapo ndani ya nyumba, halafu yanaisha, mnatulia. Unaona? Au unakuta saa nyingine baba amekuja, lakini unaona kabisa hali si sawa, au kuna madai ambayo unayadai kwa mke wako au kwa mume wako, unajaribu kutafuta kwamba hiki kitu nikichomeka hapa kwa namna hii kitapoteza amani katikati yetu. Unakubali kulipa gharama. Siku moja nakumbuka miaka ya mwanzoni mwa utumishi wangu, wakati naanza huduma, mimi na mke wangu, alitokea tu mtu ambaye ni karibu sana, ni mtu wa karibu na familia, akaja akarusha maneno mabaya juu yangu, akasema, kuna watu hapa wanajifanya wana wito hapa, hamna chochote, hii ni njaa tu. Yule mtu anazungumza ni mtu wa karibu sana, lakini akasema njaa tu inawasumbua. Wewe una wito wewe ni njaa tu inakusumbua. Yale maneno yalimpiga mke wangu, yakanipiga na mimi. Mama akaanza kulia machozi. Naona? Na mimi nikajisikia vibaya. Lakini baadaye nilitoka pale nikaenda kufanya maombi kanisani. Wakati nafanya maombi nikasikia amani inakuja. Halafu nikasikia naambiwa ndani, chukua chochote ambacho unaweza kukifanya upeleke zawadi kwa yule mtu aliyekusema vibaya. Nilikuwa na hela ndogo, nikaenda nikanunua ndizi kama chane moja la ndizi, ndio hela nilikuwa nayo. Miaka hiyo ya utumishi tunaanza huduma. Kwa hiyo nikapata hiyo, nikanunua ndizi kidogo, nikarudisha nyumbani. Mke wangu akapokea, akamwambia hapana, huu mzigo nataka tuupeleke kwa yule mtu. Mama akastuka, kule tena Akasema tena wewe utanisindikiza. Unaona? Basi tukabeba tukapeleka kwa yule mtu. Wakati tunaenda nyumbani kwake, yule mtu akaanza kupata shida, tumekwenda kufanya nini? Labda nimeenda kuanzisha vurugu. Lakini hapana, nikaenda nikaona nisichelewe, nikaanza kufanya maombi. Nikamwambia, nikaomba, nikasema tuombe. Nikaanza kumwombea yule mtu. Nikamwambia Mungu mkumbuke huyu mtu, mbariki, ni mtumishi wako, ni chombo chako Bwana, naomba umkumbuke. Nikaomba naye na kumbariki sana yule mtu.
Baadaye tukaachana, nikamwachia na ndizi zile. Unajua kilichotokea? Yule mtu amekuwa rafiki wa karibu, amekuwa ndugu wa karibu tangu wakati ule. Kwa hiyo amani ina gharama. Kufanya kuwa na amani kati yako na ndugu yako kuna gharama. Wewe usiwe na uadui na mtu. Watu wanaweza kuwa na uadui na wewe, lakini wewe hakikisha kwamba katika maisha yako humfanyi mtu kuwa adui. Na yule ambaye shetani anajaribu kukufanya kuwa ni adui yako, basi lipa gharama. Maandiko yanasema adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, akiwa na uchi mvike. Unaona, hiyo ndio bidii ya kuwa na amani na watu. Sijui kama umeweza kufanya kitu kama hicho. Na huo ndio wokovu. Na hii ndio maisha matakatifu. Bila kuwa na amani na watu wengine, hata kama useme nimeokoka, lakini sasa wokovu wako utakuwa ni wa kushangaza sana, labda umeutunga mwenyewe, lakini sio wa kibibilia. Wokovu wa kibibilia maana yake, moja wapo ya sifa ya wokovu wa kibibilia ni kuhakikisha una amani na watu wengine na unalipa gharama. Shetani atajaribu kufanya chochote, lakini wewe unalinda ile hali ya kuwa na amani na watu. Nimeona mara zote na mara nyingi lazima utashangaa katika ofisi yako, katika kazi yako, katika utendaji wako, hata katika utumishi wako, wako watu watakaoinuka kuwa kama maadui kwako. Lakini hakikisha kabisa wewe huna adui na mtu mwingine, na unalipa gharama ya huyo ndugu ambaye anajaribu kufanya kuwa adui juu ya maisha yako. Na haya ndiyo mambo yatakayoweza kusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo jambo la pili la muhimu katika maisha ya mtu wa Mungu ni kuwa na amani na watu wote. Nimesema tuna mambo 10 na sasa tumeona mambo mawili tu leo, na tayari sasa tuna dakika 27, bado dakika 3 kumaliza. Ninataka nikutie moyo kwamba uendelee kusikiliza mafundisho haya, yatakusaidia katika kila asubuhi ya Ijumaa, kuanzia siku ya leo mpaka Ijumaa zingine, tumalize mambo haya 10. Ujue na ufanye bidii ya kuwa na amani na watu wengine, lakini ufanye bidii katika mambo hayo mengine yote mengine 8 ambayo tutaendelea kujifunza. Kwa hiyo tumejifunza leo mawili, lakini tuna mambo mengine 8 mbele yetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kama hujaokoka na kama hujaishi maisha matakatifu, nataka kwa dakika hizi 2 zilizobaki nikuombee kwa Mungu ili Mungu akusaidie, ili Mungu akusaidie kutokea hapo uanze kuishi maisha matakatifu. Nikuombee umpate Yesu asubuhi ya leo kwenye moyo wako, ili Mungu aingilie kati hali yako ya maisha na wewe uweze kuona ile neema ya kuishi maisha matakatifu duniani. Mungu akubariki sana. Kama uko tayari, naomba sasa ufunike macho yako. Funika macho yako na mimi nitaomba pamoja nawe. Sema hivi. Sema, Ee Yesu, naja kwako. Nimeishi maisha machafu hapa duniani. Sikustahili hata kidogo kuitwa mtoto wako. Nimeishi maisha yasiyofaa. Wakati mwingine nimeingia kanisani, wakati mwingine nimefanya huduma, lakini maisha yangu hayajawa masafi. Asubuhi ya leo ninaungama dhambi zangu zote. Naomba Yesu unisamehe, unitakase, unioshe, unifanye upya kuanzia sasa. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ninakupokea Yesu uwe Bwana na mtawala na mfalme wa maisha yangu.
Nipe neema ya kuishi maisha matakatifu kuanzia sasa. Karibu moyoni mwangu Yesu, unisaidie niweze kuishi maisha matakatifu hapa duniani, maana umesema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, nawe ndio unaopendezwa nao. Naomba kuanzia leo nami niwe miongoni mwa watakatifu wanaoishi hapa duniani, kwa damu yako iliyomwagika msalabani, ambaye imenipa ushindi na wa ukombozi, basi inisafishe na kunitakasa ili niwe na maisha masafi. Asante Yesu kunisaidia na kuniokoa na kunitakasa, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo nimeomba haya nikiamini, amen. Baba Mungu wa mbingu na dunia, mbariki mtu huyu, mpe neema, mfungulie mlango mkubwa wa maisha, ili kwamba akaishi maisha matakatifu, atembee katika utakatifu, aishi katika utakatifu, na hatimaye akuone wewe. Mwacha katika mikono yako salama, anapotembea mchana wa leo kwenda kazini au katika biashara au katika kazi zake za mikono mbalimbali. Mungu mjalie neema kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Ninakutia moyo kwamba tafute kanisa la watu wa Mungu waliookoka, waliomcha Mungu, ambao wameamua kwenda mbinguni. Uende hapo ujiunge na watu hao, ili kwamba sasa uanze kufundishwa maneno ya Mungu. Makanisa yetu ya AGT yametawanyika dunia, nchi nzima ya Tanzania, mpaka kule Kenya, mpaka kule Kongo, mpaka kule Malawi, mpaka kule Zambia, mpaka kule Msumbiji. Makanisa yetu yako ya AGT. Lakini hata kama kanisa la AGT litakuwa mbali, basi makanisa mengine ya kiroho ya Kipentekoste, nenda hapo, utatiwa moyo na kusaidiwa na kujengwa na kuombea. Uwe na siku njema na Mungu akubariki. Tutaonana tena usiku wa leo kwa mafundisho mengine, na Ijumaa ijayo tukiendelea mafundisho haya ya mambo ya 10 ya kufanya kwa bidii. Bye bye. Mungu akubariki.